Moja kwa moja tunakwenda kuungana na mwandishi wetu Martin Kosgei katika eneo la Kericho ambapo anafuatilia mauaji yaliyofanyika hapo jana usiku, ambapo ni baba, mama na mtoto wao mmoja ambaye ameweza kuuawa. Na Martin Kosgei, Chamugei.
Missing Babu, kwa sasa tuko katika maeneo ya hapa Matobo ambapo unyama huo uliweza kutekelezwa na watu wasiojulikana. Inafahamika kwamba watu wasiojulikana waliweza kuingia katika jumba hiki na kuweza kusababisha kifo cha baba, mama na mtoto, ambapo hiyo jana jioni ni kwamba wakazi katika maeneo hayo waliweza kujua kwamba kuna maafa ambayo yaliweza kutendeka katika eneo hili. Babu, hii sio mara ya kwanza tukiripoti kuhusu usalama katika kaunti ya Kericho. Hivi majuzi tulikuwa tukiripoti kutoka kanisa moja hapa jirani tu ambapo wezi waliweza kuvamia kanisa na hivyo basi waliweza kumchukua mlinzi wa kanisa hilo. Na kilichoshangaza wengi hapa ni kwamba waliamkia pia mshangao walipopata familia moja wameoa katika jumba hiki. Na wezi hao walikuja katika jumba hiki mwendo ambao hata polisi hao wanadai kwamba bado hawajajua ni wakati gani ambapo wahalifu hao waliweza kufika na waliweza kupenya katika ghorofa hili wakipitia dirisha. Kumbuka tukio mingi ambayo tumekuwa tukiripoti ni kwamba wezi hao wanapitia katika dirisha na wanaweza kuingia katika jumba. Inafahamika pia watu hao kwamba walikuwa wamejihami kwa visu na hivyo basi waliweza kuwadunga kisu tu familia hao, kwa ambapo baba na mama inafahamika kwamba walipatwa, walidungwa, walikuwa na majeraha ya visu shingoni pamoja na kifuani, ikiwa waliweza kuuawa katika jumba cha kulala. Hivyo basi ni kwamba cha kushangaza ni kwamba je, ni ilikuwaje mpaka wezi hawa ambao wezi hawajafahamika kwamba walipitaje katika dirisha hili ndogo hapa? Jambo ambayo imeweza kutia wasiwasi wakazi katika maeneo hili. Ni hivi tu majuzi pia ambao tumekuwa tukiripoti kwamba kuna wezi ambao huwa wanatembea nyakati za usiku wakitumia gari aina ya Probox pamoja na boda boda ambao wamekuwa wakihangaisha wakazi wa Kericho, na hivyo basi ni tukio karibu 10 hivi kwa sasa ni kwamba wanaiba vitu vya watu katika jumba, na hivyo basi wanaweza kupora vitu, na hata katika jumba hiki ni kwamba waliweza kuua familia yao, wakaweza kupora simu zao pamoja na zile mitambo za inafahamika kama ufa ambao ni ziliweza kutoweka. Lakini hivyo basi tunafahamishwa kwamba hawakuweza kuiba pia runinga katika jumba hiki, na mili yao tayari imepelekwa katika nyumba ya kuhifadhi maiti ya Kericho District. Kusikia kwa watu ambao walikuwa katika maeneo hayo, tuambie walikuwa na uhusiano gani na familia, alafu nini hasa ilitokea?
Naitwa Dan Otieno. Kwa siku mbili tatu hivi kuanzia Friday nilikuwa hapo chini kwangu, nilikuwa mgonjwa. Huyo mama tulipoa naye Friday kitu saa 7 hivi, tukakula naye lunch mchana hapo, tulikula naye vizuri. Sasa Saturday jioni ndio nilisikia sauti yake kama anaita mtoto mdogo tena mwenye tunakaa naye hapo kwetu. Hadi mpaka mama huyo mtoto nikamwambia, nimesikia smato mwenye unaulizia ni kama walikuwa na huyo mama Abel wakiongea hapo nje. Sasa hiyo siku kupitia hivyo iliisha tu hivyo. Sunday tena ikaisha hivyo. Sasa jana ndio tulikuwa na huyo mama ya huyo mtoto. Tukikuwa na huyo mama ya huyo mtoto, huyo mama huyo akakuja akatuma mtoto akuja aniite. Huyo mtoto kuja kuniita, akaniambia mama anakuita muende kwa mama Abel. Pengine nilikuwa nadhani tu saa zingine venye huwa tumezoeana na kuongea, nikamwambia mwambie nakuja, na nilikuwa naumwa tena, nilikuwa nimelala wakati yenyewe mtoto alikuwa ananiita. Kiti kaniambia we toka tu. Wakati ambapo nilitoka nje, kutoka kusimama hapo nje naona huyu mwenye alikuwa ananiita tayari ameshaenda. Sasa ilibidi sikumfuatilia saa hiyo. Sasa venye nimesimama hapo nje, jirani mmoja ndiye akaanza kuniita akifanya mkono hivi, kimbia kimbia. Sasa wakati nilikimbia nikikuja na mbio, nilianza kusikia nduru kwa hiyo kanisa. Nikisikia nduru. Sasa mimi nikaona pengine watu hawakuwa, pengine mzee mwenyewe anapiga huyu mama. Sasa ile harakati ya kukimbia kufika kwa hii gate na kukutana na mmoja tu, lakini sikumweza kumshika sura, akiniambia ananiambia ati mama ameua mtoto. Sasa nikasema mama ameua mtoto aje? Ikabidi niingie ndani, kuingia ndani ndio napata hao wamefariki. Nikapata huyo mzee amelala, mimi ndio niliingia ndani namba 3 hapo. Kuingia nikapata mzee amelala kule chumba na vitu zimechambuliwa.
Naam, pole sana. Ni hayo ni yaliyojiri Babu kutoka maeneo haya ya Matobo. Na kwa sasa ni kwamba kwa taarifa hizi zote ambazo tumekuwa tukiripoti kuhusu mauaji ni kwamba taarifa ya polisi bado hatujaweza kupatiwa kwamba wameweza kukamata kina nani. Sasa kibarua imebaki kuwa ili waweze kutekeleza kuhakikisha ni kwamba ni nani walifanya unyama huu katika jumba hiki. Fika hapo sina la ziada ila kurejesha kwa studio. Mimi naitwa Martin Kosgei kutoka kaunti ya Kericho.